Au wewe mzee, hebu tuseme subscribe.
Unaona hapa kwenye hapa. Yaani haitoki vizuri.
Wanasema Diamond anataka kuchezea kifua cha Zuchu.
Ndo vizuri sasa, kwani kuna ubaya gani? Yeye mtoto wa kike Zuchu, Diamond mtoto wa kiume. Ambaye anaona kama labda Zuchu hafai, asogee amwambie Diamond kwamba Zuchu hafai, sogea kwangu.
Mbona mnanichokonoa chokonoa yani?
PTV Tanzania.
PTV Tanzania au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kuingia kwenye ndoa hiyo ni mimi sasa kaka. Kwa sababu hata nilipoingia kwenye ndoa ya kwanza nadhani sikutangazia umma. Ni mimi mwenyewe niliamua kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo if nikaona inatakiwa kuingia tena kwenye ndoa, nitaingia. Yaani mimi ni binadamu wa kawaida na feelings kama watu wengine. When it comes, yani ikija muda sahihi naona nataka kufanya kitu, nitafanya kama nilivyofanya before, wala akisumbui kitu chochote. Ukiwa kama kijana na umri ambao tayari umeenda, kitu cha kuingia kwenye ndoa si kitu cha ajabu nadhani. Kila mtu ana dream ya kuwa na mke, kuwa na watoto, kufanya hivi. Kwa hiyo hichi si kitu cha ajabu sana ndugu yangu. By the way, nyimbo nyingi sana mimi nimekuwa nikiigusa jamii. Nataka interaction ile baina ya kwangu mimi na jamii. Kwa hiyo mimi ninavyoona mimi hata nyimbo zangu nyingi, hata hao walisema niandike article ya Kabwela, si unaelewa, niandike article ya alisema, niandike article ya ngoma zangu nyingi ambazo tayari zishapita, lakini no, package yangu mimi sasa hivi ni kubwa na inatosha sana. Kwa hiyo kwa kutumia sasa hivi, nadhani kwa kutumia mimi na MyBook sasa hivi, kwa sababu tushaanza kufanya biashara, basi usishangai pia kila nyimbo yangu unayotoa ukapata pia na article yake ya maandishi ukaipata MyBook, kwa sababu nimejifunza, kama nilivyokuambia, nimejifunza vitu vingi. Nimejifunza kwenye swala la sio kila mtu ambaye anapenda kusikiliza mziki, kuna watu ambao wanapenda kusoma, umeona. Kwa hiyo ndio maana nikasema basi tukicollaborate na MyBook, basi kumbe mimi mziki wangu naweza nikitoa kazi naitoa kwenye pattern nyingi, natoa kwenye video utaniona, utasikiliza audio, lakini kwa makao pia tu kuna sehemu ambapo utaenda kusoma kwa maandishi na utanipata kwenye show. Kwa hiyo mziki wangu utafika kwa ukubwa zaidi.
Kwa mtazamo wako, mwanzo wa Samatta unaonaje?
Mwanzo mzuri kwa sisi watu ambao tunafuatilia mpira, unacheza mechi mbili una goli moja. Sasa si mwanzo mzuri kabisa. Goli ni goli, haijalishi mlifunga kwenye wakati gani. Kwa striker ni kujiposition tu. Na kuhusu ufungaji wa Samatta sidhani kama kuna mtu ana lakini nao. Ashakuwa top scorer kwenye ligi ya Belgium. Kufunga pale Uingereza sio kitu cha ajabu. Sema mimi tu kufunga ile nilifurahi sana. Kwenye mechi yake ya kwanza kucheza kwenye Premier League na akafunga. Ni kitu kikubwa sana. Tutegemee mambo makubwa sana. Mtu hawezi kuingia tu akawa akakop na wachezaji wote, akawa hata physical fit na fitness yote, ni uongo. Inabidi tumpe muda pia. Tumpe muda sana. Sema tu Watanzania ni watu wale ambao yani hata kwenye uwekezaji unataka ukiwekeza leo kesho uwe tajiri. Haiwezekani. Lazima tupeane time. Vitu lazima viwe na time, especially mpira. Kwa sababu hapo hamjahesabu kuna majeruhi, kuna nini, kuna vitu vingi sana. Kwenye masuala yanayohusu mahusiano, niende nikatoe ushuhuda wangu. Kwa hiyo imeweza kuniletea vitu vingi kama hivyo unavyoona. Tumefanya kazi na MyBook na tumeweka kwenye mfumo wa article. Tumeweka kwa bei ndogo kabisa shilingi 1000 ili kila mtu aweze kusoma. Na ukisoma utapata somo, sio kwa kutumia ndoa ya Stamina. No. Hii ni article ya ndoa iliyoandikwa na Stamina wakishirikiana na wanasaikolojia wengine ambao wako nyuma. Lengo letu ni kutoa funzo na kutoa somo, kwa sababu kuna mtu mwingine sio kwamba anapenda kusikiza tu nyimbo, kuna mtu mwingine yeye anapenda sana kusoma. Kwa hiyo hata wale ambao wanataka kutumia vile vitu vya kuhusu mahusiano wanaweza kutumia article yangu pia, na sio tu hatujaweka kwenye mfumo wa maandishi. Kuna mtu mwingine anapenda kusikiliza, kwa hiyo tumemwekea na audio summary pia. Nimeisummarize article yangu, na sio audio pia, ipo na video ambayo inanionyesha nikisummarize hiyo article yangu. Method za payment za kuhusu hii article unaipateje hapa MyBook? Yupo muhusika mkuu wa MyBook ambaye anaweza kaongelea hilo swala.
Okay. Jinsi ya kuipata, kwanza mtu anaweza kwanza akiingia kwenye mtandao wa MyBook kwa maana www.mybook.co.tz ataweza kujisajili. Akishajisajili ndio sasa atakapotaka kwenda kuisoma hiyo article itakuja modes of payment, kwamba namna ya kulipa ni iko mitandao yote ya simu ambayo yeye anaweza akalipa na ina maelekezo yake wala haina tabu yoyote.
Lakini pia ana uwezo kutumia credit card, kwa maana kwamba mwingine anataka kutumia credit card yake kulipa, ana uwezo pia wa kufanya hivyo. Akishafanya hayo malipo sasa anakuwa yeye amesubscribe kwa siku 7 kuweza kusoma, kusikiliza na pia kutazama hilo swala linalohusu article. Maana anaweza kuisoma article ile, anaweza pia kumsikiliza Bwana Bonaventure Kabogo kwenye ile audio na pia kuona ile video ambayo video bado hatujaipandisha, lakini muda si mrefu itapanda. Kwa hiyo akishafanya hivyo malipo yake akawa amekamilika, kwa hiyo ndani ya siku 7 ana uwezo kuaccess hivyo vitu akapata kuelimika. Maana yake imewekwa zaidi kwa ajili ya kuelimishana, kwa namna kwamba kwenye mahusiano haya kuna mengi, kila mmoja ana ya kwake anayopitia, kama ambavyo yeye alisema mwanzoni kwamba kutumia hiyo nyimbo yake amepata DM nyingi, lakini ambazo yeye ameona kwamba kweli imempelekea sasa kuona wengine wanaotaka kusoma waweze kusoma. Ndio na sisi kuona hilo tumeona turahisishe. Sisi kama MyBook tumekuwa daraja. Kwa hiyo kuanzia sasa mtu yoyote ambaye anataka kwenda kusoma huko basi anaweza kufanya malipo na kuendelea na kusoma.
Solini wewe ni
No, watu wa DM Psychology hapa hayupo hata mmoja.
hawapo.
Hapa ndipo na watu wa MyBook, lakini DM Psychology wao ndo walioipitisha article yangu na kuona kama kuna sehemu pana mapungufu wamerekebisha. Yeah.
Sawa,
Tuseme hii ni sehemu ya
Kuongea kile huku kwenda kuongea kile, na kitu ambacho sikukipenda katika nyimbo yangu ya Siwaze ni watu kutoka kwenye nyimbo sasa na kuingia ndani ya ndoa yangu. Wanasahau kama mimi nimetumika kama mfano tu. Mimi ni msanii, naweza nikawakilisha chochote kile, aidha kiwe kimenitokea au kiwe hakijanitokea. Lakini comments nyingi watu wanaihusisha sana, yani wananiweka sana mimi mbele, nilikuwa siipendi hiyo, kwa sababu ndoa yangu mimi sio kwamba ndo chanzo au ndo ndoa kubwa Tanzania kuliko ndoa zote. Ndoa zinavunjika kila siku na watu ndoa zinaendelea kila siku. Huu ulikuwa ni mfano tu. Mimi kama msanii ilikuwa lazima nivae husika. Huwezi kuvaa husika kwenye kitu ambacho hata hakikuingii, kwa sababu hata kukiwasilisha kitakuwa kina feelings. Niliwakilisha kwa feelings hizo kwa sababu ni kitu ambacho kinanihusu. Kwa hiyo napenda tubaki kwenye nyimbo tu. Yale masuala ya ndoa sijui hichi hichi sikuwa siyapendi sana, kwa sababu yalikuwa yanaleta maswali mengi, huyu ataongea hichi. Kuna media nyingine umeongea hivi tena itaandika hivi, ni kawaida. Kutoa hizo zote ni lazima tukae kwenye mstari mmoja. Sehemu sahihi ya kuongea ni wapi? Basi naweza kuweka article yangu. Ukiweka article yangu ukiingia ukisoma kuna maswali mengi sana ambayo hata nyinyi mngependa kuniuliza, majibu yake yapo kule. Kwa hiyo kuna vitu vingine sina haja kukwambia mimi, utaenda utaingia na utasoma na utapata majibu yako yote ya unayouliza. Ndio maana ya kuweka article. Sidhani kama kuna
Labda pia na timing ilikuwa sio, sababu ndio umetoka kwenye hiyo mgogoro wa kifamilia then ukatoa nyimbo.
sasa umeona matatizo hayo. Nilivyotoa nyimbo kila mtu ananiambia ndio umetoka kwenye mgogoro wa familia. Huwezi kutoka kwenye mgogoro wa familia ukaenda studio kurekodi, haijawahi kutokea hiyo. Ni hivi vitu vilishapitaga. Yaani hii ni nyimbo.
Mpaka unatoa nyimbo ilikuwa muda gani tayari?
Ni muda mwingi sana, ni miezi 11 ishatokea back. Kwa hiyo unaweza ukaona hii ni nyimbo, hii ni fasihi tu, inakaa kama fasihi. Masuala ya ndoa ni yapo na yalishapitaga, lakini kutokana na nyimbo ni lazima iibue hivyo vitu vyote. Kwa hiyo mimi nilikaa kwenye engo moja tu ya kama fasihi. Na kwa mimi kama mimi nimefanikiwa. Kwa nilichokitaka nimefanikiwa 600%. Kwa sababu lengo langu mimi lilikuwa niliona vitu kama hivi vinatokea kwa watu wengi sana, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kaongea. Kwa hiyo nikasema okay, acha mimi niongee. Acha mimi niongelee ndoa. Sijawahi hata katika maisha yangu yote ya muziki sijawahi kutunga kitu chochote kinachohusu ndoa. Kwa hiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza, nikasema acha nijipe trial na mwenyewe nione na nawezaje kuiongelea ndoa. Lakini hata DMs nilizokuwa nazo ni hatari. Mimi mbona hakuna chochote kilichonitokea, kuna watu vimewatokea vitu. Kwa hiyo unaweza kuona kuna watu wana machungu mengi lakini wanayo. Lakini kwa kupitia mimi wengine wamepata relief, unasema da, yani mzee hivi na hivi. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa si kitu changu, na mimi sipendi kuwekwa kama icon ya ndoa. Ndio maana nikihusishwa kwenye interview zingine nakataga kabisa, sema no, tuongelee tu kuhusu muziki. Kwa sababu ukiongea kuhusu ndoa mimi nitaonekana natoka sana kimbele mbele kila siku kwenye ndoa ndoa, kama ndoa yangu ndoa haijawahi kutokea dunia hii. No, sio.
Na hiyo nyimbo.
No, mi nimeishi kwenye muziki. Kwa sababu unaweza kuona kabisa mbali na muziki kuna perception nyingine pia nyingi tu zimetoka mtaani. Oh, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi. Mimi hizo zote mimi ni masikio yangu kama yameziba hivi. Kwa sababu lengo langu mimi alikuwa hilo. Lengo langu mimi sio nitoe stories za udaku wala nitoe vitu vingi. Lengo langu mimi nataka nikae kwenye muziki. Muziki wangu umesaidia watu. Basi kama umesaidia mimi nimefanikiwa. Kwa hiyo either mtu aipokee kwa ubaya au aipokee kwa uzuri, lengo langu sio kwenye kupokea kwenye ubaya wala uzuri. Lengo langu ni kufikisha ujumbe kwa hadhira, ambao ndo kazi yangu naofanya mimi kama Fanani kwa fasihi.
Kwa hiyo ukitoa vitu kama hivi, lazima kuna mtu mwingine lazima ajisikie vibaya, mwingine asipende, mwingine akakipenda, lazima huwezi kukataa. Au ni mawazo ya kila mtu na huwezi kumzuia.
Au wewe mzee, hebu tuseme subscribe.
Unaona hapa kule hapa. Yaani haitoki vizuri.
Wanasema Diamond anataka kuchezea kifua cha Zuchu.
Ndo vizuri. Sasa kwani kuna ubaya gani? Yeye mtoto wa kike Zuchu, Diamond mtoto wa kiume. Ambaye anaona kama labda Zuchu hafai, asogee amwambie Diamond kwamba Zuchu hafai, sogea kwangu.
Mbona mnanichokonoa chokonoa yani?
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.